Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF umetangaza msimamo wa kupinga vitendo vya rushwa kwa wateja wa mfuko huo. Msimamo huo umetangazwa na meneja wa NSSF mkoa wa Mbeya, Deus Jandwa, wakati wa ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja wa mfuko huo jijini Mbeya.
Katika siku hii ya ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja, napenda kuwafahamisha wanachama wetu kuwa tunatambua umuhimu na mchango wao kwenye mfuko na kuwa bila wao hakuna uendelevu wa mfuko. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii unawaahidi wanachama wetu huduma bora zaidi na endelevu. Nichukue fursa hii pia kusisitiza kuwa masuala mbalimbali yanayochafua taswira ya mfuko wetu, licha ya mafanikio makubwa ambayo mfuko unayafikia kwa kipindi cha mwaka 2022-2023. Nitoe rai kwa kila mmoja wetu kujitathmini na kuweza kuchukua hatua za dhati na za haraka kwa kukabiliana na mambo yafuatayo ili tuweze kudumisha imani kwa wanachama na wadau wetu wote. Moja ni swala la rushwa. Rushwa ina madhara makubwa kwa mfuko wetu na kwa kila mmoja wetu, lakini pia rushwa ni adui mkubwa wa haki na inaharibu sifa nzuri ya mfuko ambayo imejengeka kwa muda mrefu. Nadhani wote tunajua swala la rushwa linavyoweza kuharibu taswira nzuri ulionayo hata kama ni wewe. Tukishajichanganya na rushwa tayari hawa wateja tunaowahudumia na ambao wako katikati yetu tayari watatoka na sifa mbaya, na tutaanza kuwa na sifa mbaya katika jamii. Na kama nilivyosema, ukivaa viatu vya mteja naamini unaweza ukamhudumia vizuri sana. Kwanza utajiuliza, kama ni mimi ndo nimeenda kupata huduma alafu huyu ninayemwangalia mbele yangu akaniambia masuala ya rushwa, mimi napokeaje? Kwa hiyo lile ambalo wewe upokei vizuri, basi usilifanye kwa mwenzako. Halikadhalika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inapinga rushwa kwa vitendo. Nasi tunaunga mkono juhudi hizi za serikali kwa kupinga na kukemea masuala yote ya rushwa katika mfuko wetu wa NSSF. Katika hili hatutokuwa na huruma. Tukiwabaini na tutawashughulikia wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa kwa kushirikiana na mamlaka ya kupambana na kuzuia rushwa, yaani TAKUKURU. Nitoe rai kwa mtumishi yoyote wa mfuko kuacha mara moja vitendo vyote vya rushwa au vinavyoashiria mazingira ya rushwa katika kutoa huduma. Nadhani hili naomba niweke msisitizo, ndugu wafanyakazi wenzangu, kama ambavyo kila siku tunazungumza hili swala na ambavyo mnajua mimi mwenyewe binafsi ninavyokemea na ninavyowaambia sitakuwa na huruma katika hili. Ukibainika unajihusisha kwenye vitendo vya rushwa, jua kabisa wewe sio mwenzetu, na maana wewe hufai kuwa mtumishi wa NSSF. Kwa hiyo tena mimi mwenyewe binafsi nichukue nafasi hii tena kuwaomba watumishi wenzangu, tunapotoa huduma tuhakikishe kwamba vitendo vya rushwa havitakuwa na harufu ya aina yoyote kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo tutoe huduma kwa haki kwa kuzingatia miongozo na sheria ya mfuko. Niwaombe pia wanachama na wateja wetu wote tutambue kuwa huduma zinazotolewa na mfuko ni bure na ni wajibu wa kila mtumishi kutoa huduma kulingana na mkataba ya huduma kwa wateja uliopo katika tovuti yetu. Niwaombe wananchi kuusoma mkataba huo, hasa wanachama wetu, Ili kutambua haki na wajibu wao katika kupata huduma zitolewazo na mfuko. Nisisitize hili, huduma zetu ni bure. Hakuna tozo ya aina yoyote, kuanzia fomu, kuanzia kujiandikisha mwanachama mpaka siku anaingia kwenye mfuko mpaka anakuja kutoka kwenye mfuko, huduma zote anapata bure. Kwa hiyo naomba lizingatiwe kabisa kwa wanachama mlioko hapa, muwe mabalozi kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa ni bure na kupata mkataba wa huduma kwa wateja. Ukiusoma ule ukijua, basi angalau unakuwa una uhakika kwamba ni huduma gani unastahili. Mfuko pia umeweka utaratibu wa ndani wa kutoa taarifa dhidi ya watumishi wanaojihusisha na vitendo vya rushwa.
Naitwa Christopher Matata Maipungu. Nimetokea Uyole. Nimekuja hapa NSSF kwa ajili ya kufuatilia mafao yangu, na kingine kilichonileta hapa, kwanza sina shaka na huduma hii, na kwa sababu ya utaratibu uliowekwa na mazingira ni rafiki mno.
Naitwa Helena Diamond Mwilongo. Nimekuja NSSF kufuatilia mafao pensheni. Wamenihudumia vizuri, ndo narudi nyumbani.
Na wale ambao hawajajiunga na NSSF tunawakaribisha, tunawahamasisha kwamba wajiunge na NSSF kwa sababu huduma zao ziko vizuri. Tumefika hapa leo, tumepokelewa vizuri kwa haraka, tumemaliza kilichotuleta na tunarudi nyumbani sasa hivi.